Ikaenea tabia ya watoto wa kike wakazikwa wakiwa hai, ili hali hawajafa. Hilo la kwanza. Lakini hawajatenda kosa lolote, hawana dhambi. Hilo la pili. Wakazikwa tu wakiwa hai. Yaani maadamu mtu amepata mtoto wa kike, anaenda anachimba shimo anamfukia. Kwa nini tabia hii? Na yaqulu almuarrikhuna, wanawachuoni wa taarikh wenyewe wanatuambia, inna bidayata wuqu'u hadha al'amal alqabih, mwanzo wa kuanza hii tabia mbaya hii, kanat ala athari harbi jarat baina fariqain, ilikuwa ni athari ya vita vilivyotokea baina ya makundi mawili. Watu walipigana vita baina ya makundi mawili ya kikabila. Fi dhalika alwaqti, katika zama hizo. Fa usira alghalibu minhum nisaa wa banati almaghlub, wale wanaume walioshindwa kwenye vita, wake zao walitekwa na mabinti zao wakatekwa, wakachukuliwa na lile kundi lililoshinda, yani na maadui zao. Wake zao wakawa ni mateka, watoto wakawa ni mateka wa kike, wametekwa, wamechukuliwa. Na kawaida tabia ya mateka akichukuliwa anatumika kama mke, wakachukuliwa. Wa baada mudhi fataratan min az-zaman tamma sulhu bainahum, baada ya muda mrefu kupita, ikiwa watu hawawaoni wake zao wamechukuliwa na maadui, hawawaoni watoto wao wamechukuliwa na maadui, ikapita suluhu baina yao. Suluhu ikapita. Jamani, yale yote yalopita tusameheane, tuanze maisha mapya. Pale tulikokosana, tulikosana kibinadamu. Kwa hiyo kila mmoja amsamehe mwenzake. Msamaha ukapita, suluhu ikapita. Baada ya msamaha kupita na suluhu, fa arada almaghlubun istirja'i asrahum, wale waliokuwa wameshindwa na wake zao walichukuliwa, wakataka wawarudishe wake zao, wawarudishe watoto wao, mabinti zao. Kabidi wawaambie hawa waliowateka, tupeni mabinti zetu, tupeni wake zetu, tumeshapatana, tumeelewana, basi mabinti zetu na wake zetu warudi. Yesh natija baada dhalik, matokeo yalikuwaje baada ya hapo? Bas illa anna ba'da min al-asirat mimman tuzuwijna min rijali al-qabilati al-ghalib ikhtarna al-baqa'a ma'a al-a'da wa rafadna ar-ruju' ila qabilatihim. Baadhi ya wanawake ambao tayari wamekwisha olewa kule walikotekwa, wamechukuliwa, wameolewa, wamekuwa ni wake za watu, wakaanza kufananisha maisha. Yule mke wa kwanza, yule mume wa kwanza alikuwa haninunulii nguo mpaka siku ya Idi, nanunuliwa nguo Idi mpaka Idi nyingine. Lakini huyu pamoja na kwamba alikuwa ni adui, lakini amenichukua, ananinunulia nguo kila baada ya miezi miwili, nina nguo mpya. Yule mume wa kwanza alikuwa haniachii pesa za matumizi mezani, lakini huyu pamoja na kwamba alikuwa ni adui, amenioa, ananipa pesa nyingi. Yule wa kwanza tulikuwa tunaona nyama kwa mwezi mara moja, lakini huyu pamoja na kwamba alikuwa ni adui, hapa kila siku tunakula na nyama, mimi sirudi.
Baadhi ya wanawake wakawakataa waume zao, asema sisi haturudi, tumependa huku, maisha ni mazuri huku, tunasafiri na magari, kule tulikuwa tunasafiri na punda. Sasa nani ataendelea kupanda punda na wakati magari yapo? Wakakataa kurudi. Huku tunapika kwa umeme, kule tulikuwa tunaenda kutafuta kuni porini, tunatafuta mkaa, tunapika, tunachafuka. Wakakataa kurudi kwa waume zao, wakasema haturudi kabisa kama. Wakawasaliti wale waume zao wa mwanzo, sema sisi huko haturudi. Wakakataa katu, haturudi. Basi fasauba al-amru ala abaihinna ba'da an asbahu mahallan lilawmi washatam. Jambo likawa ni zito kwa wazazi wao, jambo likawa ni zito kwa waume zao, baada ya kwamba wakaonekana wanaume. Sasa nyinyi wanaume feki, nyinyi mmenyang'anywa wake zenu, mmenyang'anywa mabinti zenu, sasa hivi mnashindwa kuwarudisha na mabinti wamekukataeni, hamna lolote kabisa ninyi wanaume bure tu, wanaume suruali nyinyi. Sasa wakadharaulika, wakaonekana wao ni wanaume suruali, hawajui hata kutunza wanawake, hawajui kulea wanawake. Basi hili jambo likawa katika hali hiyo, wakalaumika sana wanaume, hata aksama ba'dhuhum an yaqtula kulla bintin tuladu lahu kay la taqau mustaqbilan asiran ba'da al-a'da. Ndio hapo ikafika mahala wakaazimia baadhi ya wanaume, wakachukua karari nzito kweli kweli. Kila mmoja katika wanaume akasema, mimi mke wangu akizaa mtoto wa kike namfukia, ili isije ikatokea fedheha kama hii tena. Kwanza hawajui, hawapigani wanawake, hawawezi kupambana na maadui, ni watu madhaifu, lakini wanadanganywa na wanaume na pesa, kama alivyosema Ahmad Shauqi rahimahullahu ta'ala, nadharatu fabtisama fasalamun fakalamun famawidun faliqa'u. Wakaonekana ni madhaifu. Mwanaume akimtizama tu mwanamke akampenda, jambo la kwanza anatabasamu. Baada ya tabasamu, jambo la pili anamsalimia, asalamu alaykum, wa alaykum salam. Jambo la tatu anamsemesha, fakalamu, anamsemesha, dada, unaenda wapi? Naenda hapo dukani. Unaonaje nikusindikize tuende wote? Na mimi nilikuwa naenda njia hiyo, licha ya kwamba walikuwa wanapishana, mwingine anaenda hivi, anambia na mimi nataka niende huko huko, tusindikizane. Haya, wanasindikizana. Wewe kama vile nakufahamu wewe, si binti fulani ndugu yake na fulani na fulani wewe. Ah, mimi sio mwenyewe. Hata kama sio mwenyewe, labda ukoo mmoja, mbona kama mnafanana? Hatufanani. Ah, lakini licha ya yote hayo tuyaache yote. Unaonaje, mbona mimi kama vile nimekupenda? Unaona? Kama vile nimekupenda. Alafu nilipokutizama tu wala sijaona mtu mwingine aliyeumbwa mfano wako duniani, ndio wewe unaongoza. Unasemaje? Yaani sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Wewe ndio namba moja, unapendeza. Alafu Mungu kakupatia kukuumba kweli kweli. Na yeye anasema kweli eh? Asante. Yeye tayari anakubali haraka haraka, akasema asante, kumbe napendeza. Hasa wanapeana namba za simu, basi tupeane mawasiliano alafu tutaonana. Kisha inafika mahala faliqaun, wanakutana. Hasa hizi ndio tabia za wanawake walivyo, ni watu madhaifu, na hasa akisifiwa basi anavunjika haraka na anakubali na ile sifa, hata kama hana sifa hiyo, anakubali kubeba sifa ambayo si ya kwake. Hasa wanaume walichukizwa na tabia hizi, wakaona kumbe hawa wanawake wanaweza wakakusaliti muda wote. Mwanamke anaweza akakuacha hivi hivi, mwanamke anaweza akawa anaishi kwenye ndoa, lakini anakuja mtu anamwambia, sasa na wewe mbona ulikosea kuchagua? Huyu ni mwanaume Wa kuishi naye huyu? Wewe huoni hata tembea yake miguu imekaa hivi eh? Anapotembea inapishana na viatu namna hii, wewe huoni? Mbona wanaume walikuwepo wengi, halafu unaenda kulichukua hili jamaa hili, umeokota wapi hili? Ulishindwa kutuona sisi, mbona tupo sasa? Ni kweli nilikosea, lakini sasa nitafanyaje? Hata kama vile wazazi wenyewe walinilazimisha, basi achwa mimi nikuoe. Unakuta tayari anaanza vitimbi ndani ya nyumba, mara anapika chakula hakijaiva, mara anafua nguo haijatakata, mara anachelewa kupika, mara anakwambia mimi leo sipiki, nimechoka, ukanunue chips nje huko. Matokeo yake unaanza kumwambia sasa, wewe unafanya nini ndani ya nyumba? Sasa si uniache. Si kwanza mimi nakuonea huruma sana, wewe ni mtu wa kuishi na mimi wewe. Tayari ndoa inavunjika. Hasa kwa mazingira haya, ilifika mahala wanaume wakaona huu ni udhalili, huu ni udhalili huu. Kwa hiyo mimi nikizaa mtoto wa kike namchukia akiwa hai, hakuna haja ya kubembeleza. Ikabidi wachukue maamuzi baadhi ya wanaume. Wa thammata ihtifali akhar yadhhabu ila dauri tabi'i al-injabiyya al-intajiyya lilawladi adh-dhukur wan-nuzu'i ila tabi'ati al-istihlakiyya 'inda al-inath. Licha ya kwamba kuna baadhi ya tabia zilizokuwepo kwamba mtu akizaa mtoto wa kiume anaonekana mwenyewe ndio mwanaume wa sawasawa, akizaa mtoto wa kike anaonekana na wewe bwana, wewe unazaa mtoto wa kike, mambo gani haya bwana? Watu wanataka wapate nasaba, wewe unazaa mtoto wa kike, nasaba itatoka wapi? Kwa sababu nasaba inajengeka upande wa kiume, haijengeki upande wa kike. Mtoto wa kike ukimzaa akiolewa anaenda kutengeneza nasaba ya watu wengine, sio nasaba yako. Anaenda kutengeneza nasaba nyingine ya huyo mwanaume atakayemuoa, hatengenezi nasaba yako tena. Sasa wengine naye tabia hii iliwapelekea wakawa hawataki kuzaa watoto wa kike kwa sababu hiyo. Lakini pia baada ya kupelekea hilo, wanuzuu ila tabiati alistihlakiyati inda alinath, ndio ikawapelekea kuwaangamiza watoto wa kike. Wama lahu min athari ala alhayati alijtimaiyati waliktisadiyya, na hasa katika athari ya maisha ya kila siku katika jamii na hata katika maisha ya kutafuta riziki pia vile vile. Na kwenye maisha ya kutafuta riziki yakaonekana mwanamke yuko nyuma kwenye utafutaji. Falwaladu dhakari binisbati lahum dhakhiru minhum yanfa'uhum fil qitali walghazati wa fi hifdhi almawashi wa mashabaha dhalika min alfawaid. Akaonekana mtoto wa kike hana faida kwa sababu mtoto wa kiume akawa na faida zifuatazo. Faida miongoni mwa faida za watoto wa kiume ikawa ni kwanza, mtoto wa kiume akaonekana ni mtu akizaa mtoto wa kiume ni ufahari, kwa sababu itamnufaisha katika vita. Vita vikitokea, watoto wa kiume wako mstari wa mbele wanapambana na maadui, lakini watoto wa kike wanarudi nyuma kwa ajili ya kujificha, matokeo yake wanatekwa, wanachukuliwa. Lakini faida nyingine kwamba hifdhul mawashi, wale walikuwa wafugaji, watoto wa kiume wanafanya kazi ya kuchunga na hata usiku wanalinda wanyama wao wasije wakaibiwa na wezi wakati wa usiku na majambazi. Watoto wa kiume wakawa wanalinda. Wama shabaha dhalika, na yanayofanana na hii, min alfawaidi, katika faida zinazofanana na hizi. Fi hini anna albanat lasna kadhalik, pale ambako mabinti walikuwa hawana uwezo huu. Hata qala ahadu alaba, mpaka akasema mmoja ya wazazi, waqad bushira bil untha, baada ya kupewa bishara kwamba mke wake amejifungua mtoto wa kike, akasema hivi: wallahi ma hiya bi ni'mal waladi nasruha bukaun wa birruha sariqa. Na hapa kwa Allah hakuna neema ya mtoto, hakuna neema ya mtoto wa kike, hakuna neema yoyote. Limadha? Nasruha bukaun wa birruha sariqa, kujinusuru kwake ni kulia na kutenda wema kwake ni kukuibia. Yaani mtoto wa kike Anapojinusuru analia, anapotenda wema anakuibia. Wakasema wanawachuoni katika kutafsiri ile aya, awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, kwenye surati Zukhruf. Watoto wa kike wanakuwa kwa mapambo tangia kwenye udogo, lakini kwenye vita hawana uwezo, kwenye ugomvi hawawezi kubishana, hawana mabishano. Mtoto wa kike anapozaliwa bado ni mtoto mchanga, ameshaanza tu kujifunza kutembea na nini, anataka avae hereni kwenye masikio, sikio linatobolewa. Lakini atataka aje avae kile kipini cha puani, kipuli, pua pia inatobolewa. Huyu ni mtoto wa kike huyu. Siku hizi wengine wanatoboa mpaka kwenye vitovu. Huyu ni mtoto wa kike. Alafu anataka avae shanga, avae mkufu, avae bangili na mengineyo katika yale ambayo yanataalaq na wanawake, ajipambe, anataka nguo yake iwe na marembo, tofauti na watoto wa kiume. Na watoto wa kiume, wa kike daima wenyewe ni kushikashika maji na kuoga daima, wapendeze, wavae nguo nzuri nzuri, wapendeze. Lakini watoto wa kiume wala hawana shida, hawana mpango huo, iwe ameoga yuko vizuri, iwe hajaoga yuko vizuri, amejipaka mafuta yuko sawa, hajajipaka yuko sawa, amevaa viatu yuko sawa, ametembea peku yuko sawa. Mwanaume ni mzuri kwa muda wote ule, wala hahitaji mapambo ambayo ni muktasibu. Sasa kwenye aya hii pale aliposema Allah, awaman yunashau fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin, wanawake wanakuwa kwa mapambo, maisha yao yanaenda kwa kujipamba daima ili yapendeze. Unaona, mwanamke hawezi akatoka mpaka achukue kioo, kisha achukue kama ni wanja atie, apeleke kwenye mdomo. Na hata akitembea nje, unaona anafika mahala anaona kama vile mdomo umefutika futika au vipi, anasimama mahala. Hata akifika sehemu ya kichaka kichaka anaanza kujiangalia, anachukua tena, anakoleza. Daima anataka mdomo uwe na rangi tu. Unaona? Hasa haya yote haya, unaona mwanamke anahangaika naye, lakini mwanaume hana mambo ya inchafesi, hana ya lipstiki, hana ya nini, hakuna, wala hahitaji wanja, hahitaji. Unaona? Sasa hii ikabaki upande wa wanawake ambaye Allah amesema awaman yunashau fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin, wanakuwa kwa mapambo lakini hawako wazi kwenye ugomvi. Ndio huyu jamaa akasema ma hiya binema alwalad nasruha bukaun wa birruha sariqa, haijawa neema ya mtoto ambaye kujinusuru kwake ni kulia, lakini wema wake ni kukuibia. Sisi ni wazazi, tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume. Wakati mtoto wa kike anahitajia jambo lake litimie kwa mzazi, ataomba mara ya kwanza, ataomba mara ya pili, mara ya tatu analia, mimi naomba kila siku au nipi? Unaambia basi mwite mama yako, hebu angalia, hebu mtafutie chochote hapo, maana huyu naona anasumbua huyu. Analia, ananusurika, anapata mahitaji yake. Unaona? Hata kama awe ni mkubwa, achana na nyinyi wadogo, hata wale mama zenu anapoomba hata ruhusa ya kwenda kwao, siku ya kwanza unamkataza, mara ya pili unamkataza, mara ya tatu analia. Wewe hujawahi kuona mama yako analia? Eh? Mara ya tatu analia. Sasa akilia unaambia basi nenda kwenu, takupeleka wiki ijayo. Ukimwambia nakupeleka wiki ijayo, anakwambia ah, nipe hela basi nifanye maandalizi ya safari. Unaona? Yaani bado pia anataka kutoboa mfuko tu. Nipe hela nifanye maandalizi ya safari. Na ndio maana wanawachuoni wakasema hivi, mwanaume analia kwa mwaka mara tatu. Kwa mwaka mwanaume analia mara ngapi? Mara tatu. Analia wakati gani mwanaume? Mwanaume analia siku akifiwa na mzazi wake.
Mwanaume analia siku akifiwa na mzazi, mwanaume analia siku akifiwa na mke, mwanaume analia siku anamuozesha binti yake, yaani siku ya harusi ya binti yake. Mara ngapi hizo? Mara tatu. Sasa siku ya kumuozesha binti yake analia kwa sababu gani? Siku ya kumuozesha binti yake kwa mwanaume ni jambo zito kuliko. Unamuona kama vile anacheka, kama vile ana furaha kwamba anaozesha binti yangu, anashughulika, lakini kwenye moyo anaumia. Huyo ninayemwozesha binti yangu, ni kweli atamlea binti yangu kama nilivyokuwa nikimlea? Ni kweli atakuwa ni mwanaume au litakuwa ni lijidume? Ni kweli huyu yani binti yangu ataishi katika usalama au namuozesha jambazi? Haya yote yanamuumiza mzazi, yani pamoja kwamba unaona ana furaha, anaandaa harusi, pilau la nguvu, amechinja na ng'ombe, lakini bado moyo unaumia, analia kimoyomoyo, hivi binti yangu anaenda kwenye hali ya usalama au binti yangu ndo namtupia kwenye shimo kabisa? Hivi huyu mwanaume nikimwangalia vizuri, ukweli atamlea binti yangu huyu? Hawezi kupata amani mpaka wakati mwingine mwaka unaisha, bado binti anaishi na mume, yeye bado anajiuliza maswali, ni kweli binti yangu amefika kweli? Kweli anaishi kwenye mazingira mazuri kweli? Mpaka miaka miwili mitatu, akiona wanakuja wanamsalimia, wanafuraha na nini, mpaka inafika mahala baadhi ya mabinti au baadhi ya akina mama, akija binti kutoka kule kwa mume wake, wakati mwingine anatenga muda wa faragha, anakaa naye chumbani, anamuuliza maswali, maisha yakoje na mume wako? Sio, mnanielewa? Lakini huyo mkwe wangu yukoje? Anakulea vizuri? Anakupiga? Anakunyanyasa? Labda umekosa nini ambayo ulikuwa pengine nyumbani kwenu ulikuwa unaipata, kule hauipati. Wazazi wanapata tabu. Kwa hiyo mzazi wa kiume pia analia siku anaozesha binti yake. Ile siku kwake ina maumivu makali mno, hakuna mfano wake, mpaka pale atakapoona binti yake anaishi vizuri, anamletea wajukuu, lakini pia vile vile wanakuja na mume wake wanasalimia. Hata wakati mwingine yeye mwenyewe anapata hamu ya kupiga simu, anamwambia mkwe wangu, umeamkaje huko? Nimeamka salama. Basi nilikuwa sina vocha mkwe wangu. Anambia haina shida baba, nakurushia 10,000 hiyo hapo, nunua moshi. Anafurahi. Sasa haya ndio mazingira ambayo yanampelekea mzazi wa kiume kulia. Yaani wanaume wanalia katika maeneo matatu, lakini wanawake kwa mwaka mwanamke analia mara 300. Mara mia ngapi? Mara 300. Miongoni mwa sehemu za kulia, hata ile akinyimwa tu matumizi analia, akinyimwa tu ruhusa ya kwenda kwao analia, nguo za Idi, yaani siku ya Idi imefika, alafu sasa mume hana pesa, ni kweli hana, anaenda anamwambia sasa, baba fulani, si unaona jirani amenunua kitambaa kizuri na mama fulani pia ameshona hijabu nzuri, sisi tutatokaje baba fulani? Alafu nami nimeona kuna kitambaa fulani kipo kwa mama fulani ni kizuri, nataka nikanunue. Ambia mke wangu hatuna pesa, tusubiri Idi ijayo. Analia, yaani analia. Wakati mwingine anazira kabisa, anasema mimi siendi kuswali Idi. Watu wanaenda kufanya ibada ya Idi, mwenyewe anasema siendi, kwa sababu hajanunuliwa nguo, kwa sababu hajapata viatu. Unaona, haendi. Anaanza kuuliza, hasa baba fulani, tukiswali Idi tutakuja kula nini? Pilau litakuwepo la kukata na shoka? Mwambia pilau litatoka wapi bwana, pesa yenyewe sasa hivi hali ni ngumu sana. Mimi siendi kuswali Idi. Analia. Kwa hiyo mwanamke analia mara 300 kwa mwaka. Yaani sababu za mwanamke kulia ni ndogo ndogo tu za kawaida. Amepika chakula, katenga pale mezani, mume ametoka kwenye majukumu yake, labda alipoenda kule kapitia kwa jamaa zake, kwa rafiki zake, amekula na nini, basi anakuja nyumbani anamwambia karibu chakula. Sasa mke wangu mimi nimeshiba, naomba tu maji ya kunywa. Anaanza kulia.
Unalia nini mke wangu? Wewe mimi nina wasiwasi umepata mke mwingine huko. Kwa watu hawashibi isipokuwa wamepata mke mwingine. Kila akiwa mtu ameshiba hana sababu ya kula, basi amepata mke. Wanashindwa kujua hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema, nahnu qaumun kunna la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao tulikuwa hatuli mpaka tupate njaa, na hata pia tukila hatushibi. Tayari anatuhumiwa mwanaume kwamba wewe una mke mwingine, wewe haiwezekani usile, tangia utoke asubuhi mpaka muda huu unakataa kula, analia. Kwa hiyo sababu za mwanamke kulia ni nyingi mno. Ameomba tu pesa ya kwenda kusuka, ambiwa leo sina pesa, subiri kesho kutwa, analia. Kwa hiyo yeye anajinusuru kwa kulia. Nasruha bukaun wa birruha sarika. Unasikia wewe? Ndio mlivyo eti wewe mdogo wewe. Asema hapana. Asema sio. Naam. Lidhan yuridu annaha la tastati'u an tansura abaha wa ahlaha illa bisarakh wal buka. Inakusudiwa kwamba mwanamke hawezi akamnusuru baba yake, hawezi kanusuru watu wake isipokuwa kwa kupiga kelele na kwa kulia. La bilqitali wa silah, sio kwenye mapigano wala sio kwenye kubeba silaha, wala an tabarrahum illa bi an ta'khudha min mali zawjiha li ahliha. Wala mwanamke hawezi kutenda wema zaidi ya ule wa kuchukua mali ya mume wake na kupeleka kwao, zaidi ya kuchukua mali ya mume na kupeleka kwao. Wengi wana tabia hizo, isipokuwa wachache wale wacha Mungu ambaye Allah amewarehemu. Naona ukimpa shilingi 10,000 nenda sokoni, anaenda kuchukua vitu vya 8,000. Ile 2,000 ilobaki yeye anajua anaweka huku hivi au anaweka kwenye kale ka kikoba chake. Kile kipochi anachotembea nacho hicho ndio kinaweka 2,000, 1,000, 500, 100 ngapi. Kila akinunua, akienda tu sokoni lazima 2,000 iwekwe pembeni. Ukimpa pesa nyingi nyingi 5,000 imeenda. Ukimpa nyingi zaidi ujue 10,000 imeenda. Sasa unajiuliza zinaenda wapi? Yeye anakuomba pesa mpaka ya chumvi, hizo zinaenda wapi? Unaona? Hawezi kujinusuru zaidi ya kulia au kukuibia mali na kupeleka kwao au kutumia kwenye mambo ambayo anayajua yeye mwenyewe. Nasruha bukaun wa birruha sariqa. Siku hizi wanawake wako katika mambo mengi, wako kwenye vikoba, wako kwenye kausha damu, wako kwenye nini. Hasa utakuta kuna tunza, utakuta ile mikusanyiko yote ile inawafanya wanaume kuibiwa kila siku. Kila akimwambia pesa hii hapa fanya hivi, anahangaika, nitaikata vipi hii pesa, tapata shilingi ngapi hapa ili niende kwenye mchezo wangu. Haya tunayoyaongea ndio mama zenu wanayafanya. Kwa hiyo msiende na nyinyi mkaja mkawa mifano hii ni mibaya. Wa min janibi ukhra, kuna binti mmoja anasema mama hafanyi hivyo. Sasa atakwambia hiyo si siri yake. Hiyo ni siri yake, hawezi kukwambia wewe, wewe bado mtoto. Unaona? Wa min janibi ukhra, kwa upande mwingine tunasema faqad sababat alhurub wan nizaat alqabila qatl alkathir min arrijal wal aulad. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba imepelekea vile vita vilivyokuwa vikipiganwa, wanaume waliuawa wengi sana. Wanaume waliuawa wengi, watoto wa kiume wakauawa wengi, mimma adda ikhtilali atawazuni fi nisbati alinathi ila dhukur, mpaka ikapelekea ule uzani, ile mizani ya baina ya wanaume na wanawake ikawa sasa wanaume ni wachache. Asili ya wanaume ni wachache hata kwenye uzao, kwenye kuzaliwa. Utakuta miji mingi, hata ninyi nyumbani kwenu, jaribu kufanya tathmini ndogo, jihesabuni ninyi upande wa watoto wa kike na upande wa watoto wa kiume, utapata watoto wa kike ni wengi kushinda watoto wa kiume. Watu wengi au koo nyingi ziko hivyo.
Watoto wa kike wanakuwa ni wengi kushinda watoto wa kiume. Nadhani hata hii sensa iliyopita ambayo bado haijafanyika tena, mnaikumbuka? Ilikuwa mwaka gani? 2022. Walioonekana ni wengi walikuwa na akina nani? Wanawake, si ndio? Sasa hapa haijatokea vita, sawa? Kwa sababu kama ni corona, corona iliwapitia wanaume na wanawake, si ndio? Corona iliwapitia wanaume na wanawake, hiyo hatuisemi sana, haijapitia vita. Lakini sasa inapofika kuna vita, wanaume wengi wanakufa. Lakini isitoshe wanaume wengi kufa vitani, hata kwenye biashara za kawaida wanaume ni watafutaji, wanaenda kutafuta, wanakufa wengi zaidi kwenye ajali na nini na nini na nini, wanakufa wengi zaidi. Lakini bado wanaume wanakufa wengi zaidi kwa mawazo ya vitimbi wanaotendewa na wake zao, mawazo ya vitimbi wanaotendewa na wake zao. Yaani inafika mahala, nilikuwa namsikiliza mwanafalsafa mmoja jana, tulikuwa na shekhe hapa, kwamba akasema ndoa zenyewe ziko katika marhala tatu au ziko katika miaka mitatu. Ndoa ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mwaka wa kwanza mwanaume anazungumza, mwanamke anasikiliza na anatekeleza. Mwaka wa kwanza mwanaume anasema, mwanamke ananyamaza, anasikiliza na anatii, anatekeleza anapoamrishwa. Mwaka wa pili mwanamke anazungumza, mwanaume amenyamaza. Na maana mwanamke ameshapata uzoefu, kwa hiyo mwanamke anaweza akasema lolote. Mwanamke anazungumza, mwanaume amenyamaza. Sawa. Mwaka wa tatu mwanamke anazungumza, mwanaume anazungumza, wote wanazungumza, alafu wanaofaidika ni majirani. Si unaelewa? Wanaofaidika na hayo maneno ni akina nani? Majirani. Unaona asubuhi majirani wanaongea, nimepita kwa fulani wanapigana, nimepita kwa fulani wanatukanana, mwanaume ameng'atwa kidole. Unaona? Hapo kila mmoja anazungumza, yaani mwanamke anazungumza, mwanaume anazungumza, wanayenufaika zaidi na hayo mazungumzo ni majirani. Sasa hawa wanaume wanapokuwa wanaishi kwenye mazingira haya, utakuta mwanaume anaumia zaidi. Wakati mwingine inaweza ikapelekea akazeeka mapema kabla ya muda, akawa ni mzee, yaani kabla ya uzee akawa ni mzee, alafu anakufa mapema zaidi kabla ya muda wake wa ajali ya kifo, anakufa mapema zaidi. Na hii ndio ilikuwa ni dua ya Daud alayhi salatu wassalam. Alikuwa akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min almar'ati tushayibuni qabla almashib, ewe Mola wangu najikinga na mwanamke ambaye atanifanya nikazeeka kabla ya uzee. Na ndio maana mara nyingi unapomwambia mwanamke vipi nikuoe, na anaona tayari umeshatokwa na mvi, anakwambia unataka kuja kumwacha nani mjane? Yaani anaona yeye hatokufa mapema, wewe mwanaume utakufa wa kwanza, sawa? Akamwambia mimi sitaki kuachwa mjane. Unaona? Yaani anaona kwamba yeye kifo bado, ila nyinyi wanaume ndio mnakufa hasa, mnatangulia. Hasa kwa tawazuni ya namna hii ikapelekea wanawake wakawa ni wengi, wanaume wakawa ni wachache. Na hizi ni katika amaratu saa, na hizi ni dalili za kiyama kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika akhiri zaman wanaume watakuwa ni wachache, wanawake watakuwa ni wengi, mpaka itaenda kwamba alal qiyam itafika mahala ili wanawake wote waishi kwenye ndoa, yatakikana mwanaume mmoja aishi na wanawake 50. Takana mwanaume mmoja aishi na wanawake 50. Ni wengi wanawake. Leo wanawake ambao ni wajane ni wengi mno, wengi mno. Na hata wanaume wakioa wanawake wanne wanne, sio kwamba wanawake wote wataishi kwenye ndoa, wataendelea kuishi hawana waume pia. Ndio maana Nabiiullah Suleiman alioa wanawake 700, Lakini haijatokea mapungufu isemekane kwamba kuna mwanaume amekosa mke wa kuoa. Walikuwa wengi tu. Daudi alayhi salatu wasalam ameoa wanawake 100, lakini haijatokea mwanaume anasema sasa Daudi, sisi tumeshindwa kuoa kwa sababu wewe umerundika wanawake wote kwako. Hakuna. Kuonyesha wanawake ni wengi mno ambaye wanaishi nje ya ndoa. Kwa hali hiyo sasa ikapelekea tawazuni ya namna hii pia, hata anna rajula swara yatabaha baina qaumihi hina yuladu lahu dhukur, ikafikia mahala mwanaume anajifakharisha pindi akiletewa mtoto wa kiume, lakini anakuwa ni mdhalili akiletewa mtoto wa kike. Wayanzajiu wayataalamu inda wiladati albint, anapata maumivu pale anapopata binti. Wa wasala haluhum lihaddin kama yaqulu anhu ba'dhu almufassirin, ikapelekea hadi mpaka kama walivyosema baadhi ya wafasiri, anna rajula fil jahiliya yaghibu nafsahu inda darihi inda qurbi wad'i zawjatahu lialla ta'tihi bintun wa huwa fi dari, mpaka ikapelekea mwanaume anatoroka nyumbani kwake akiwa mke wake ni mjamzito, akikaribia kujifungua, mwanaume anatoroka ili asije kajifungua mtoto wa kike na yeye yuko hapo nyumbani. Bora atoroke aende mbali, awe anasikilizia kwa mbali, anaulizia vipi huko, mke wangu kajifungua? Kajifungua. Mtoto gani? Wa kiume. Anakuja ana furaha, ananunua na nguo kabisa kutoka kule aliko, anachukua na baby show kabisa, anakuja nayo nyumbani kwa sababu mtoto amekuja ni wa kiume. Akiambiwa mke wako ameleta mtoto wa kike, haji, anajificha huko moja kwa moja, anatokomea mpaka mtoto anakuwa labda anaweza akatafuta hata makazi mengine huko, asirudi moja kwa moja. Ilifikia hali hivyo. Wa idhan ma akhbaruhu bihi anna almauluda dhakara fayarji'u ila baitihi wa bashairu alfarhi tataala jambatayn. Pale anapoambiwa mke wako ameleta mtoto wa kiume, anarudi ana furaha mpaka uso unaonekana unameremeta. Akiambiwa ameleta mtoto wa kike, anachukia kweli kweli, anakuja amekasirika, uso umejikunja, ni mweusi, mpaka inafika mahala Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, anapobashiriwa mmoja wenu amepata mtoto wa kike, uso wake unakuwa ni mweusi, una hasira, umejikunja, wa huwa kadhim, ana chuki. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, anajificha kwa watu wasimuone kwa sababu ya ubaya alobashiriwa. Hata kwenda kwenye vijiwe vya kahawa na wenzake haendi, kwa sababu ataenda kuchekwa na wenzake, umeleta mtoto wa kike wewe, mshamba wewe. Unaona, anajificha. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin au yadusuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Na tutajaribu kuleta baadhi ya visa ambavyo vinahuzunisha juu ya matukio haya waliotendewa wanawake zama zile, alafu tutaleta sababu ya kuleta maudhui hii ni nini. Miongoni mwa hivyo visa, wa qissatul wa'at mal'a bil hawadith al mu'lima, visa vya kuwaua watoto wa kike vimejawa na matukio ya kuumiza. Angalia, maruya anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama fa'alana islam. Imepokelewa kuna mtu mmoja alienda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatangaza Uislamu, yani kwa maana nyingine akasilimu. Baada ya kusilimu akaingia kwenye Uislamu. Wajaahu yawman fasaala, akaja siku moja akamuuliza Mtume, siku ile nilikuja nikasilimu, lakini leo nina masala ya kukuuliza. Akamwambia, inni adhnabtu dhanban adhima fahal li min tauba. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimefanya madhambi makubwa mno, hivi mimi naweza nikawa nina tauba, nikitubia tasemeheka mbele ya Allah kwa madhambi niliyofanya? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, inna Allaha tawwabur rahim, Allah ni msamehevu na Allah ana huruma. Qala ya Rasulullah, inna dhanbi a'zamu min dhalik, asema ewe Mtume wa Allah, wewe unasema Allah ni msamehevu na ana huruma, Dhambi langu ni kubwa, halisameheki. Dhambi langu ni kubwa, adham min dhalik, ni kubwa. Qala waihaka mahma kana dhanbaka adhiman fa'afu llahi a'zam, vyovyote itakavyokuwa dhambi lako ni kubwa, msamaha wa Allah ni mkubwa zaidi ya dhambi lako. Akaona Mtume kama vile hamuelewi. Qala, akasema, akaanza kumweleza Mtume sasa, asema laqad safartu fil jahiliya safaran ba'idan, nilisafiri katika zama za ujahili safari ya mbali. Wa kanat zawjati hamla, na mke wangu alikuwa ana ujauzito. Wa indama udtu, niliporudi, baada 4 sanawat, baada ya miaka 4, istaqbalatni zawjati, mke wangu kanipokea. Wakati mke wangu ananipokea, faraaitu bintan fi dari, nikaona kuna binti yuko ndani ya nyumba. Mimi nimesafiri miaka 4 sipo, nikaja nikakuta kuna binti ndani ya nyumba yupo. Kumbe mke wangu wakati alikuwa ni mjamzito amejifungua binti. Asema fadhanantu annaha, faqultu laha, nikamwambia mke wangu, liman hadhihi albinti, huyu binti wa nani? Qalat liljiran, mke wangu akaniambia huyu binti ni wa majirani, amekuja kutusalimia. Asema fadhanantu annaha satarji, nikadhania huyu binti ataondoka atarudi kwao, kwa sababu nimeambiwa ni wa majirani. Falam tafal, huyu binti ya kuondoka, nikaendelea kumuona yupo tu. Qultu li zawjati asdiqini man hadhihi, nikamuuliza mke wangu, niambie kweli mke wangu huyu ni binti wa nani? Qalat, mke wangu akaniambia, ala tadhkuru anni kuntu hamilan indama tusafir, kwani mume wangu umesahau kwamba mimi nilikuwa ni mjamzito wakati unasafiri? Sikuwa na mimba mimi. Innaha ibnatan, huyu nilomleta ni binti yako, wala sio binti wa jirani. Huyu jamaa alipoambiwa haya maneno akasema, fanumtu tilka laila mughtamman, ile siku nililala nina majonzi kweli kweli, hasira kweli kweli. Asema anamu wa astaiqid, kila nikilala usingizi unaisha naamka, nikilala usingizi unaisha naamka. Mwisho wa yote, hata iktaraba waktu sabah, ulipokaribia wakati wa asubuhi, min firashi istaiqadtu min firashi, nikaamka kwenye kitanda changu. Wa dhahabtu ila firashi ibnati, nikaenda paka kwenye kitanda alikolala huyu binti. Nikaenda pale, fa akhrajtuha wa iqadtuha, nikamtoa nikamwamsha, nikamwambia twende unisindikize ila haiti nakhl. Nikamwamsha binti, mama yake amelala. Nikamwamsha binti nikamwambia twende unisindikize pale kwenye shamba la mitende. Asema fa kharajtu, nikatoka naye. Wakati huo nimebeba jembe na beleshi, tukaondoka naye mpaka tukafika kwenye hait. Asema fahafartu hufratan wa hiya tusaiduni ala dhalik, nikawa nachimba shimo na yule binti ananisaidia kuchimba lile shimo mpaka shimo likakamilika. Binti ananiuliza, hili shimo tunakuja kufanyia nini? Anasema tunachembeka mgomba. Tukamaliza kuchimba. Akasema nilipomaliza kuchimba lile shimo, basi fawadhatuha fi wasati al-hufra, nikamshika binti nikamlaza katikati ya shimo. Nilipomlaza katikati ya shimo, akawa ananiambia madha tafalu ya abi, madha tafalu ya abi, unafanyaje ewe baba, baba unafanyaje? Alipozungumza maneno haya, basi akasema binti akawa anataka kujisaidia ili asifukiwe. Baba anamkanyaga na mguu, anahangaika, binti anatapatapa, anarusha mikono, anarusha miguu, akawa anamfukia, kaanza kumfukia mpaka ikafika mahala kwenye zile purukushani, ndevu za baba zikashikwa na udongo na mchanga, ndevu za baba zikaloana na mchanga. Yule binti pamoja na kwamba anafukiwa na baba yake analia, lakini akaanza kuzifuta ndevu za baba yake ule mchanga, anafanya fanya namna hii.
Akamkanyaga hivyo hivyo, akasema mpaka nikamzika nikamaliza. Min huna mpaka hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainahu tadhrifani, macho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yakawa yanatokwa na machozi. Fa idha ainahu tadhrifani, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yamsahu dumua, Bwana Mtume akasema akiwa anafuta machozi yanayomtiririka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laula an sabaqat rahmatullahi ghadaba laja'alaka Allahu laka adhaban, laja'ala Allahu laka adhaban. Laiti huruma ya Allah isingelikuwa imetangulia hasira zake, Allah angekuadhibu, Allah angekuadhibu. Lakini kwa sababu huruma ya Allah imetangulia hasira zake, basi Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe. Matukio ya kuuawa mabinti ni mengi, ambayo ni riwaya zimekuja ni nyingi, ikiwemo riwaya ya Qais katika kumzika binti yake akiwa hai na wengineo ambayo waliwazika mabinti zao wakiwa hai, akina huyu Sa'sa'a ibn Najia pia vile vile kamzika binti yake akiwa hai. Ikafika mahala babu yake na Farazdaq alikuwa ni mshairi maarufu. Babu yake na Farazdaq akawa ni mtu anayewaonea huruma watoto wa kike. Faswara yashtari albanati, akawa akisikia kuna mtu mwanamke amejifungua mtoto wa kike, anaenda anamnunua yule binti, anatoa mali zake kuwanunua wale mabinti ili wasiuawe. Mwenyewe anawalea, anawanunua, anawalea, anawanunua, anawalea, mpaka ikafika idadi akawa anaishi na mabinti aliyewanunua kwa wazazi wao 360. Akanunua mabinti 360 anawalea ili wasiuawe na baba zao. Sasa ndio hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozipata hizi akasema, qala lahu rasulu sallallahu alaihi wasallam dhatu marra fi maanahu ma ahsanu ma sanaa wa thawabuka inda Allah, hichi ulichokifanya thawabu zako ziko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Farazdaq mwenyewe akasema, wa minna alladhi manaa alwaidatu ahya alwaidi falam tuad, ni sisi ambayo ndo liwafanya watoto wa kike wakawa hai, tukawaokoa na kuuawa na wala hawakuuawa. Hii ilikuwa ni zama za ujahili. Ulipokuja Uislamu ukafanya nini? Uislamu ukafanyaje baada ya mtoto wa kike kuja? Jaa alislamu fa'tabara albintu kalibni. Uislamu ulipokuja ukamzingatia mtoto wa kike hana tofauti na mtoto wa kiume. Uislamu ukaweka tasawi baina al-aulad. Uislamu ukaweka watoto wote ni sawa. Angalia hurmat al-Islam, mazuri ya Uislamu. Uislamu ukajalia watoto wote ni sawa, wa kiume na wa kike wote ni sawa. Uislamu ukajalia mtoto wa kike anahifadhiwa kushinda mtoto wa kiume. Uislamu ukajalia mtoto wa kike ana heshima kushinda mtoto wa kiume. Uislamu ukamwambia mtoto wa kike, wewe tulizana kwenye nyumba, usitembee tembee ovyo. Ukitembea ovyo nje kuna mbwa mwitu, na wewe ni sawa na mbuzi. Mbwa mwitu na mbuzi yaviendani, kaa ndani ya nyumba. Uislamu ukamwambia mtoto wa kike avae hijab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah, ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yurafna fala yuudhain. Ewe nabii, waambie wake zako, wake wa waumini, watoto wako wavae hijab, na wake wa watoto wa waumini wavae hijab, watande miili yao ili iwe ni uchache wa kutofahamika na wasije wakaudhiwa na watu. Uislamu ukampa mwanamke nyumba, ukamwambia waqarna fi buyutikum, tulizaneni kwenye majumba yenu. Hifadhan lahun, ni sitran lahun, ni hifadhi yao na ni stara yao.
Mwanamke akiwa ndani ya nyumba hakuna wa kumuudhi. Ndio unaona wanaume wanajenga majumba mazuri, wanaweka ukuta, anaweka fensi, anaweka geti, alafu mke anaishi ndani, mwenyewe akatoka nje. Yeye hayupo ndani, mke amemhifadhi hapo ndani, amehifadhiwa mwanamke. Uislamu ukataka mwanamke ahifadhiwe ndani ya nyumba, asitembee tembee nje ovyo. Uislamu ukataka mwanamke ambaye hijabu anapotoka ili ionekane akhafu min adharar, asiwe na madhara makubwa, kama vile bado yuko ndani ya nyumba yake, ajistiri, atande miili yake, asitoke ovyo na asitoke akiwa uchi. Leo wanawake wanatembea vifua vinaonekana, shingo zinaonekana, vichwa vyaonekana, masikio yaonekana. Mwanamke anatembea masikio yamesimama hivi kama ya bundi, na yeye ndo anaona ni raha, na yeye anaona ni raha. Shingo imesimama kama ya twiga hivi, anaona ni safi. Na wakati mwingine mifupa ya shingo hii imesimama kama sindano hivi. Nini shida? Kama vile hali. Halafu anatembea yuko uchi, yaani sehemu nyeupe sasa amepigwa jua mpaka sehemu zile nyeupe zimebakia mahala inapopitia nguo tu. Mwanamke ana rangi mbili, huku kweusi, huku kweusi, hapa inakopita nguo ni kweupe, hapa inakopita nguo ni kweupe, mapaja meusi kama ameungua moto. Sasa unajiuliza, huyu mwanamke ana nini? Mbona ana rangi tatu nne? Ana nini? Akivua nguo hivi unaona ana rangi nyingi. Mbona una rangi nyingi namna hii? Ukoje? Sasa Uislamu haujataka mwanamke awe na rangi nyingi, mwanamke awe na stara, avae hijabu yake, ajitande vizuri, ili abaki na rangi moja. Ana rangi moja tu. Ndio inafika mahala wakawa ni weusi mpaka wakaanza kupodoa nyuso zao, zinaharibika zaidi, zinaugua na madawa, inakuwa kama vile papai ambayo limeiva mpaka limeanza kuoza. Ukimuona mtu namna hii anatisha. Sasa Uislamu haujataka mwanamke awe mbaya mbaya namna hii. Uislamu kamtaka mwanamke awe safi. Sasa haya leo unaona tunapoyazungumza namna hii, hata baadhi ya wanafunzi wetu wakiwemo wengine wako hapa sasa hivi, wakati wakiwa shule wanahifadhiwa, wako kwenye hosteli, wako sakani, wako wapi, walimu wanajitahidi kulinda, wewe usichanganyike na wavulana, wewe usifanye hivi, rudi ndani sakani, fanya hivi. Lakini wakienda malikizo kule wanachanganyikana na wanaume, wanaenda sokoni wamejiachia, niqabu hizi wanaziacha, wanajalia misare ya shule. Wakiwa shuleni wanavaa, wakiwa majumbani hawazivai, wanavaa suruali vya ajabu ajabu, kama kasanamu kamechongwa kamekaa hivi. Sasa hii inamtoa mwanamke katika stara. Uislamu kataka mwanamke awe na heshima, awe na stara, ajistiri vizuri, awe na adabu, avae vizuri, aogope wanaume, asichanganyikane na wanaume. Hata barabarani leo hii sisi wanaume unaenda kupishana na mwanamke jicho kavu kweli kweli, mpaka unasema huyu ili jicho liliungua moto nini, mbona halipepesi? Mpaka wewe mwanaume unainamisha kichwa chini namna hii, lakini yeye anakukodolea namna hii. Mnaenda kupishana na mwanamke, wewe usipompisha anakupamia na kifua chake, mpaka unajiuliza hawa wanawake wamelogwa na nani hawa? Usipompisha mwanamke njia anakupamia, halafu anakupamia, halafu anakutizama anakuambia, wewe kaka ukoje wewe? Jitu linashangaa shangaa barabarani. Yaani anaanza kukutukana pale pale yani. Unaanza kujiuliza, jamani, hii hawa wanawake hawa mama yao amekuwa ni ibilisi nini? Kwa Uislamu hautaki haya mambo. Uislamu unataka mtoto wa kike awe na heshima, mtoto wa kike awe na stara, mtoto wa kike awe na nidhamu na adabu. Lakini Uislamu ulitaka ayakuna kulla kabirin abi. Uislamu ulitaka awe kila aliye mkubwa kuwa ni baba, kulla kabirin akhi, kila aliye mkubwa kuwa ni kaka, kulla man tusawi ma'ahu, kila yule ambaye mko sawa naye ni akhi, ni kaka pia vile vile. Uislamu ulitaka yule mkubwa wako kama huyu mzee Shabani huyu awe ni baba, awe ni babu, kwa maana ya kwamba iwe unamfahamu au haumfahamu, akikuona njiani unafanya tabia sizo, anaweza akakuchapa viboko. Iwe unamfahamu au haumfahamu, anaweza akakukemea, Anaweza akakuelekeza, anaweza akakunasihi. Uislamu ulitaka hivyo. Lakini ulimwengu wa leo unataka vipi? Ulimwengu unataka mtoto aelekezwe na mzazi wake tu. Leo ukikutana barabarani na mzee kama huyu, amekuta umesimama na mvulana, sio kaka yako, sio binamu, sio nani, sio mjomba, sio baba, anakutongoza huyo mvulana. Alafu mzee anakuwa, ndio mzee anafanya nini pale? Wewe mzee, nenda na mambo yako. Yaani wewe unasema maneno haya, nenda na mambo yako, achana na mimi. Uislamu haujataka hivyo. Uislamu umemtaka kila aliye mkubwa ni mzazi. Anaweza akakuelekeza, anaweza akakutuma, unamheshimu kama mzazi wako. Na hata siku mzazi wake hayupo, wako hayupo, mahala popote wewe una mzazi. Uislamu ndio umetaka hivyo. Kila mkubwa wako ni mzazi, awe ni mwanamke ni baba, ni mama, awe ni mwanaume ni baba, ima mama au bibi, ima baba au babu. Uislamu umetaka hivyo. Masala ya malezi ni ya watu wote, ni ya watu wote. Ndio maana wengi wenu hapa mmetoka, mmeacha miji yenu, mmekuja kulelewa hapa shuleni. Hapa shuleni mnaelekezwa, fanya hivi, uwe unatumwa, uwe unasalimia wakubwa na wadogo, uwe unasalimia unayemfahamu na usiyemfahamu, jiheshimu kwa wanaume, usichanganyikane na wanaume, usifanye kadha. Uislamu ndio unataka hivi. Kila rika lako ni kaka, lazima umuogope kaka na umuheshimu. Huwezi ukafanya upuuzi mbele ya kaka yako. Kwa hiyo kila unapomuona ni rika lako kwa kiume ni kaka, ni dada, lazima uheshimu kaka, lazima uheshimu dada, lazima uheshimu mama, lazima uheshimu baba, mahala popote wapo. Na kila ukimuona ni mdogo, ujue huyo ni mdogo wako. Huwezi ukafanya upuuzi mbele ya mdogo wako, kwa sababu mdogo wako ataiga tabia zako mbaya. Kwa Uislamu ndivyo ulivyokaa, unataka kila mtu akae katika mazingira mazuri ambayo ni ya heshima na ya stara. Huu ndio Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akauleta kwetu sisi ili kusudi mabinti zetu waishi katika mazingira anayoyaridhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe hapa duniani ni wanawake bora na kesho peponi wakawe ni mahurul ain. Hapa duniani wawe ni wanawake bora na kesho akhira wakawe ni mahurul ain. Lakini sasa inapofika mahala wewe hapa duniani unataka kuvaa fundi kasahau, duniani unataka fundi kasahau, akhera utaenda kuvaa nini? Akhera utaenda kuvaa nini? Sasa Uislamu haujataka hivyo. Uislamu umetaka kila mtu awe ni mlezi. Lakini pia jaa alislam, Uislamu ulipokuja ukasema Allah subhanahu wa ta'ala yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Uislamu unamzawadia mzazi yoyote ambaye Allah anataka, anamzawadia watoto wa kiume. Akitaka Allah anamzawadia watoto wa kike peke yake. Akitaka Allah subhanahu wa ta'ala anamzawadia ile miksa, watoto wa kiume na wa kike. Allah akitaka anamjalia mtu hana kizazi, hazai, ni akima. Allah ndiye amemzawadia, hiyo ni zawadi pia. Allah kamwepusha na mengine, pengine angezaa majambazi. Allah kamwepusha usizae hata mmoja. Si kwamba kaonewa kadhulumiwa, hapana, ndio uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni uadilifu wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anampa mwingine watoto wa kiume, anampa mwingine watoto wa kike, anampa mwingine watoto wa kiume na wa kike, anampa mwingine watoto wa kike peke yake, au hampi hata mmoja, hampi. Uislamu kajalia hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wale wote waliofanya kazi ya kuwaua mabinti wataenda kuulizwa siku ya Kiyama, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na pale watoto wa kike wataulizwa, wewe uliuawa kwa kosa gani? Siku ya Kiyama wazazi watakuwa na kesi hii, waliowaua mabinti zao, uliuawa kwa kosa gani?
Uislamu ukataka watoto wapewe haki katika elimu. Mtoto wa kiume apate elimu, mtoto wa kike apate elimu. Pale enzi za ujahili, mtoto wa kike hafanyi kazi ya kusoma. Mtoto wa kike ni kukaa nyumbani, afikie umri wa kuolewa aolewe basi. Lakini Uislamu kasema hapana, talabil ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni wajibu kwa kila Muislamu, awe wa kiume asome, awe wa kike asome. Uislamu ukampa daraja kila mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu, sio mwanaume wala sio mwanamke, mcha Mungu. Uislamu ukampandisha mtu kwa ucha Mungu wake. Uislamu ukamtaja mwanamke star ulimwenguni, si mwingine ni Maryam ambaye amemzaa Isa alayhi salatu wassalam, si mwingine ni Asia mke wa Firaun, si mwingine ni Aisha mke wa Mtume, si mwingine ni Khadija zaujatu Nabii, si mwingine ni Fatima Abal Batul, si mwingine ni nani Fatima Zahra, si mwingine ni nani Dhatu Nitaqaini Asma binta Abi Bakri wa halu majarra na wengineo. Uislamu kawanyanyua wanawake, utajo wao ukabakia mpaka siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin. Kullama dakhala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Leo aya hizi tunazisoma zinazomzungumzia Maryam, tunapata thawabu kuzisoma na zitatuingiza peponi kuzisoma. Zinamtaja mwanamke ni nambari 1, ndiye ametuletea manabii. Mwanamke ametuletea wanawachuoni, mwanamke ametuletea mashehe, mwanamke ametuletea maimamu, mwanamke anatuletea kila aina ya watu duniani. Ni mwanamke ndo anawaleta. Tunataja wale waliye mazuri, tuache nahi ambayo ni mbaya. Mwanamke ametajwa, utajo wake ukabakia katika Qur'an, mke wa Firaun na Asia ibnatu Imrana na wengineo wakatajwa, utajo wao ukabakia kwenye Qur'an. Akina Zulaikha wakatajwa, pamoja na kwamba ulitajwa kwa sifa mbaya wakati ataka kumbaka Yusuf, lakini wakati huo alikuja kasilimu, akawa ni katika wanawake bora pia vile vile. Uislamu umewataja akina Bilqis, yule mwanamke aliyokuwa akiabudu, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun adhim. Nimekuta mwanamke amewamiliki watu, amepewa kila kitu, ana arshi kubwa. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nimemkuta yeye na watu wake anaabudu jua kinyume na Allah. Katika ufalme wa Suleimani alikuja kasilimu yule mwanamke, akaenda kwa Suleimani, amesilimu, akajisalimisha kwa Suleimani, akaolewa na Suleimani, si mwingine ni Bilqis. Mpaka leo utajo wake ni khalidan fil Qur'an. Hawa wote wamebaki ni wanawake wa mifano wa kuigwa duniani. Kwa hiyo mwanamke ni mfano, mwanamke ni wa kuigwa. Mwanamke akiharibika, jamii yote imeharibika. Leo kuna misemo inasema hivi, mji wowote ukikuta mwanaume ni mchoyo, mwanamke ni mkarimu, ukienda pale utakula, utakunywa, utakirimiwa, utalala. Sawa? Lakini ukikuta mwanamke ni mchoyo, hata kama mwanaume awe mkarimu kiasi gani, ukienda pale haupewi hata maji ya kunywa, hata kiti cha kukalia haupewi, kwa sababu mwanamke ni mchoyo. Sawa jamani? Kwa hiyo mwanamke ndiye anayeweza katengeneza mji wa mtu, mwanamke anaweza akaharibu mji wa mtu, mwanamke anaweza akatengeneza familia ya mtu, mwanamke anaweza akaharibu familia ya mtu, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo kinachotakikana kwa wanawake, Ni kila mmoja kuhakikisha anachunga utu wake, awe ni mwepesi wa taawun ma'al akhara ukhrayat, mwepesi wa kusaidiana na dada zake, mwepesi wa kupendana na dada zake, mwepesi wa kuhurumiana na dada zake. Mwenzake anaumwa, anamsaidia, anampeleka hospitali, anampikia chakula, anamnywesha uji, anafanya kadha, kwa sababu mwenzake ana shida. Mwenzake amesafiri, anamwangalizia watoto, anafanya kadha. Mwenzake amepata wageni, anamsaidia kupika, anamsaidia kuosha vyombo, anamsaidia kulisha wageni. Hivi ndivyo yatakana mwanamke aishi, atengeneze hadhi yake, ili kusudi tupate malezi kwa akina mama, kwa sababu mwanamke akiharibika jamii nzima inaharibika. Kwa sababu wanasema mwanamke pindi akiandaliwa, idha a'adadtaha a'adadta sha'ba dhal a'raq, ukimwandaa mwanamke umeandaa taifa ambalo lina misingi imara. Na ndio
Mpaka dakika 10 ili tubakize muda wa maswali.
aha, sawa. Na kwa hili tunapata mifano kwenye Qur'ani. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, aliposema mke wa Imran, ewe Mola wangu, nimenadhiria hii mimba niloibeba, kilichoko tumboni, nitakapojifungua ni mzae yule atakayekuja kutumikia nyumba zako, nyumba za ibada, misikiti na mfano wake. Lakini baada ya hapo, falamma wada'tuha qalat rabbi inni wada'tuha untha, alipojifungua asema Mola wangu nimezaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah wewe unajua huyo nilomzaa. Walaisa dhakari kal untha, wa kiume hawi sawa na wa kike. Wa inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, nimemuita Maryam najikinga kwako na kizazi chake na shaitani aliyelaaniwa. Baada ya hapo, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani wa ambataha nabatan hasana wa kafalaha Zakaria, akalelewa malezi mazuri, akamlea Zakaria, akakuwa. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Wakaenda Maryam akabeba mimba, akakuwa, akabeba mimba pasina mume, kwa neno lake Allah kun fayakun, kuwa na ikawa. Akamzaa Isa. Alipomzaa Isa watu wakastaajabu, Mariamu amezaa eh. Kwani aliolewa na nani? Mume wake ni nani? Hajaolewa, si anaishi nyumbani kwao eh? Kwa nini amezaa? Watu wakastaajabu, yani kama huyo anastaajabu chupa ya maji, unaona anaifanya hivi, na watu wanashangaa, amezaa kweli? Eh, amezaa. Amezaa vipi? Mbona hajaolewa? Wakamwendea Maryam akamwambia, ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin wama kanat ummuki baghiya, ewe dada yake Haruna, wewe baba yako hakuwa ni mchafu, mama yako hakuwa mzinifu, wewe umepatia wapi hizi tabia? Nani kakufundisha? Maryam linamuumiza, hana namna ya kujitetea, na kweli hajui vipi amezaa. Walam yamsasha bashara, hajaguswa na kiumbe yoyote. Ikabidi afunge mdomo wake asiseme. Akawaashiria kwa Isa, akamwambia zungumzeni na huyu. Fa asharat ilayhi, akawaashiria zungumzeni na huyu. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na mtoto amezaliwa hivi sasa, bado yuko kwenye mbeleko? Vipi tutazungumza na mtoto kazaliwa hivi sasa, kitovu hakijadondoka? Isa kazungumza mwenyewe, inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Anazungumza, sikilizeni, katoto kanazungumza, njooni msikilize. Wakasogea hebu sema, inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Hii ndiyo maana ya wa ambataha nabatan hasana, ndio kikapatikana kizazi chema hapa. Anasema mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu, amenijalia ni mwenye baraka, Mahala popote niwapo, akanijalia mimi ni mwenye kusimamisha swala, ni mwenye kutoa zaka muda wa kuwa niko hai. Kwa sababu ametoka kwa mama mzuri alojihifadhi, mama mzuri mcha Mungu, mama mzuri mnyenyekevu, mama mzuri mwenye kusimamisha ibada, akapatikana mtoto mwema. Kwa maana nyingine sasa, jiandae kuanzia sasa hivi kuwa wewe ni mama bora baadaye. Unanielewa eh? Kuanzia sasa hivi anza kufanya maandalizi ya kuwa mama bora, ili uje upate mbegu bora, upate watoto bora, watoto wa kumcha Allah, watoto wa kutumikia nyumba za ibada, watoto wenye unyenyekevu, watoto wenye hofu na Mola wao, kama walivyofanya kina Maryam. Leo anatajwa kwenye Qur'ani na utajo wao ukabakia ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Uislamu ukajalia mwanamke juz'an kullu abin yuhsinu suhbata banati, ukamjalia janna jazaa kullu abin yashabu albanati. Uislamu ukamjalia kila baba atakayewalea mabinti wawili vizuri au kalea mabinti vizuri mpaka ikafika siku wakaolewa wakiwa na malezi mazuri, yule baba ataenda peponi. Ukasema Uislamu, man ala jariyataini hatta yablugha ana wa huwa fil janna kahatain. Uislamu ukasema, Bwana Mtume akasema atakaelea watoto wawili mpaka wakafikia umri wa kuolewa, wakaolewa wakiwa salama, wana heshima, wana maadili, huyo mtu watakuwa na mtume katika pepo hivi kama hivi vidole viwili, kahatai fil janna. Hapa wanawachuoni wakasema sio lazima awe mtoto wa kumzaa, hata kama mtoto amezaliwa na mtu mwingine, ukaenda kumchukua mtoto yatima ukamlea katika malezi mazuri ya Uislamu, ukamzaa mtoto wewe mwenyewe ukamlea katika malezi ya Kiislamu, ukamlea mtoto wa ndugu yako, ukamlea mtoto wa jirani yako mpaka akafikia bale, akaolewa, yuko salama, ana nidhamu, ana heshima, ana ibada, ana taa, hajui mwanaume, basi wewe utapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna cha kukuzuia wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo hapo Uislamu ukasema man kanat lahu untha falam yada'aha walam yahunha walau ya'thar wulidahu yani adh-dhukur fa'alayha adkhalahu Allahu aljanna. Yoyote atakayekuwa na mtoto wa kike hajafanya upuuzi, akahifadhika mpaka akakua, akamzalia watoto, huyo mtu atakuwa ni mwenye kwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kulingana na muda ambayo ni mdogo, kulikuwa na yapo mengi ya kusema, isipokuwa kwa sababu ya muda tunasema tutosheke na hapa ili kusudi maswali yawepo. Ili maswali yawepo, muhadhara bado ni mrefu, isipokuwa tutausimamisha kwa sababu ya muda ili kusudi tupate maswali mawili matatu, iwe ni sababu ya kuhitimisha muhadhara wetu, ila kulikuwa bado kuna fawaidi zinapatikana. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam.
Shukran. Kile muhadhara mwingine utakuwa Jumatano.
Matano eh? Sheikh ananong'oneza hapa, anasema kwa sababu mada bado ipo ndefu, basi muhadhara mwingine utakuwa siku ya Jumatano, Allah akijalia, tutakuja kukamilisha maudhui au tutaleta hikma ya mwanamke.